Tunapokuja kwenye chakula, naomba leo mtachagua kamati, kamati itasimamia, kamati itajua ni nani hajachanga chakula na asiyechanga afanyweje. Kuna hoja za wazazi waliotoa hapa, ni kweli sisi walimu hatuwezi tukasimamia kila kitu. Inafika wakati unakuta saa ya kula, kuna mtoto amekaa hapa anamnyemelea mwenzake chakula. Walimu naanza, wewe umechanga? Sijachanga. Kwa nini unanyemelea chakula cha mtoto? Haya, ondoka, nenda kule nini. Unafikia hatua mpaka mwalimu unaweza ukajitolea kumchangia mtoto mwingine chakula. Binafsi nimefanya, kamati ya shule wanajua. Kuna mtoto mwingine unamkuta kabisa ile saa ikifika ananyong'onyea na ni mkubwa kwa mahitaji ya chakula mwilini, anahitaji ale ndipo aweze kusoma. Kwa hiyo jamani, safari hili ni la kwenu wazazi, litamalizika hapa shuleni. Kama nitakuwa na hoja ni wazazi tu wa darasa la 7 na darasa la 4 kuona mikakati ile tuliyoifanya ya mitihani inakwendaje, lakini zaidi ya hapo sina hoja yoyote. Uhuru ni wa kwenu. Sisi tuna kazi hii moja ya kusimamia taaluma na muda wetu ambao unatakiwa tufanye kazi shuleni kwa kanuni na taratibu zilizowekwa. Vitu vingine vyote ni hiari yenu. Ndio maana sehemu zingine wanagawana chakula kadri ya uelewa mahali. Sehemu zingine wanasema hapana, watoto wetu ni lazima wale. Nadhani hapa umeongea vizuri sana, mmedadavua vizuri kuonyesha ambavyo mnahitaji kuwa, lakini msikwepe jukumu. Tafadhali naomba msikwepe jukumu. Mwisho wa siku ni nyinyi mtakao kuja kutugeuka walimu. Walimu ndio wanaosimamia wanafanya. Hapana, hilo ni juu yenu. Labda pale tutasaidia tu kwamba kinaendelea nini na nini, lakini kamati itakuwepo, itashughulika na mpishi kuona anavyopika, itashughulika hata kuona ni wangapi ambao hawajachanga. Kama hajachanga watoto, nyie mliochanga kaeni hapa, sijui hivi na hivi, mtafanya wazazi. Sehemu nyingine wanafanya, hakuna tatizo. Kwenye msaada pale mtakapoomba msaada, tutabadilishana mawazo, tutapeana mawazo. Kazi yangu mimi ni darasani kwa sasa. Asante.